Sasa kilichojiri leo ni kwamba washtakiwa wote kwa ujumla wao wamepatikana na hatia ya makosa yote mawili. Kosa la kwanza, kama mnakumbuka, ilikuwa ni kubaka kwa kundi, lakini kosa la pili ilikuwa ni kulawiti. Adhabu ni kifungo cha maisha.
Shauri lilikuwa linasikilizwa na limesikilizwa leo, limefikia hatima. Tuliomba kwamba watu wawe watulivu na tunashukuru kwamba watu wamekuwa watulivu katika siku zote. Jumla ya mashahidi 18 upande wa mashtaka walitoa ushahidi na vielezo 12 ambavyo vilitolewa hapa mahakamani. Na upande wa utetezi kama ambavyo eleza, washtakiwa walijitetea wenyewe kwa maana mashahidi wanne. Na maamuzi yamefikiwa na mahakama kama mnavyoona kwamba wametiwa hatiani. Jambo la kwanza, kwa mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka, na baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa yote mawili, lakini na kila mshtakiwa kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kila mmoja kwenda kwa yule muhanga husika, na ile adhabu inaenda kwa pamoja. Inaenda kwa pamoja. Na mahakama kama ilivyoeleza, upande wote ule, aidha sisi upande wa serikali au upande wa utetezi, kama hujaridhika basi unaweza ukakata rufaa.
Kuna vitu vitatu vimejitokeza. La kwanza ni swala la hati ya mashtaka yenyewe kama ina uhalali au haina. Lakini ya pili ni swala la ushahidi ambao umejikita katika mambo mawili, kwenye utambuzi wa video, halafu kwenye utambuzi wa mtu binafsi, ili hali ikaleta hukumu. Sasa kuhusu hati ya mashtaka tumeilalamikia sana toka mwanzo. Ina mambo matatu. Hati ya mashtaka, pamoja na kwamba hakimu anasema iko sawa, lakini sisi bado tunaona haiko sawa. Eneo ambalo ni eneo la tukio, mpaka tunamaliza ushahidi walisema ni Mpamaa dash Miyuji. Tumeangalia katika ile GN, yani manake ni tangazo la serikali ambalo linaanzisha mamlaka ya serikali za mtaa. Ndani ya Dodoma mjini hakuna eneo inaitwa Mpamaa Miyuji, isipokuwa mitaa inatofautiana. Lakini kingine tulicholalamikia, ili tukio mkienda kusoma kwenye hati ya mashtaka wameandika tarehe 25, kwa Kiingereza 25th and 26 May 2024 ndio siku ya tukio. Sasa sisi tulimuuliza hii 25th ambayo watu wameshtakiwa haina mwezi wala haina mwaka wala haina ushahidi wote. Na hiyo tarehe 26 mwezi wa 5 Mei 2024 pia ilikuwa haina ushahidi, kwa sababu wasema tukio lilitokea usiku. Kwa hiyo hayo yatajiri, mtaisoma kwenye hukumu, lakini itakuja wakati ambapo tutaenda kwenye rufaa. Kwa hiyo siku ya tukio pia ndio ina shida, hatukutajiwa siku ya tukio. Sasa tukaja kwenye kifungu kile cha 154, kifungu ambacho kinahusiana na mambo ya kulawiti, pia tuilalamikia sana. Kile kifungu cha 154 ukisoma kwa ujumla wake hakuna genge la kulawiti kama ambavyo tuliwaambia toka mwanzo. Kwa sababu hakuna genge la kulawiti, basi tulitarajia kila mmoja aidha ashtakiwe au kuwe na maelezo ya shtaka lake. Sasa ukirudi kwenye upande wa ushahidi, wamehukumiwa kwa sababu walitambuliwa na victim. Victim ni mhanga ambaye ndio yule binti alikuwa shahidi namba 3. Sasa shahidi namba 3 yeye wakati tunamhoji, sijui kama aliandika, alisema yeye alitongozwa na mtu anaitwa Kiboi, ndo alienda kufanya naye mapenzi na akaenjoy, kulikuwa hakuna shida. Walioingia walikuja wao kumlawiti baadaye. Hicho ndo kilichojiri toka mwanzo. Sasa kama alitongozwa akakubali, akaenda akafanya mapenzi akaenjoy, na hawa wakaingia baadaye. Kwa hiyo aliwezaje sasa kuwatambua haraka haraka watu ambao wameingia usiku na wakampiga vibao? Kwa sababu wanasema walimpiga vibao, wakaanza kumuingilia kinyume na mbele ya maumbile. Binti alisema yeye ameingiliwa kinyume na mbele ya maumbile na mbele. Kwenye viungo vya mwanadamu, ile eneo la kinyume sisi tuliuhoji sana, kiko wapi? Hatukijui mpaka leo anahukumiwa, hatujaambiwa sehemu ya nyuma ni ipi na mbele hatujui.